Leo tarehe 22 Septemba mwaka 2022, Vodacom Tanzania tukiwa ni kampuni pekee ambayo ni ya kwanza kusajiliwa kwenye soko la hisa nchini, tumefanya mkutano mkuu wa mwaka ambapo ripoti jumuishi ya mwaka wa fedha unaoishia tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022 iliwasilishwa kwa wanahisa. Ripoti hii imetoa muhtasari wa biashara, mtindo wa biashara na mazingira ya uendeshaji pamoja na kuhakiki mikakati yetu, utendaji kazi na utawala bora kwa mwaka wa fedha huo. Tumeendelea kutekeleza azma yetu ya kuunganisha jamii kwa kesho iliyo bora kwa kuchochea mabadiliko ya kijamii na kiuchumi na kuhakikisha uimara wa ukuaji endelevu kwa kuwekeza katika miundombinu ya mitandao, kuanzisha bidhaa za kuhudumia za ubunifu na za gharama nafuu, kuwahudumia wateja wenye mahitaji ya kifedha ya muda mfupi, kuongeza upatikanaji wa vifaa janja kwa bei nafuu na kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii kuwaarifu kuwa mazingira ya uendeshaji wa mwaka uliopita na uimara wa kampuni umewezesha kudumisha nafasi yetu ya uongozi katika soko nchini, nikimaanisha market share. Kwa niaba ya bodi na wafanyakazi wote wa Vodacom, napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi, na tunatiwa moyo na utayari wa serikali kuendelea kuboresha mazingira haya. Licha ya athari za kibiashara za tozo, nimefurahishwa na utayari wa serikali kujadiliana kuhusu swala hili, ambapo mwezi Septemba mwaka 2021 tozo zilipunguzwa kwa asilimia 30 na tena zikapunguzwa kwa asilimia 43 kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Hii imefanya jumla ya punguzo la takriban asilimia 60 tangu tozo hizo zilipoanzishwa mwezi Julai mwaka jana. Tunatiwa moyo na mtazamo chanya wa serikali katika hili. Ndugu waandishi wa habari, tuna mambo mengi ya kujivunia na nitayataja hapa machache. Kwa mwaka wa tano mfululizo, Vodacom Tanzania ilipewa cheti cha kama mwajiri bora Tanzania mwaka huu wa 22, mwajiri bora wa Afrika vile mwaka 22. Labda nirudie hilo. Kwa mwaka wa tano mfululizo, Vodacom Tanzania ilipewa cheti kama mwajiri bora Tanzania mwaka 2022 na mwajiri bora Afrika mwaka wa 2022. Tulipiga hatua zaidi mwaka huu katika uwakilishi wa kijinsia na jumuishi, ambapo asilimia 40 ya management ya Vodacom ni wanawake. Uwakilishwaji wa viongozi waandamizi wazawa ulifikia asilimia 84.6 kutoka asilimia 30.8 miaka mitano iliyopita. Tumesherehekea mwaka wa 10 bila vifo vya ajali kazini. Hatua hii inaonyesha mafanikio yetu katika kuweka mazingira salama kazini kwa wafanyakazi na watoa huduma wetu. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na hayo, tumeendelea kupiga hatua zaidi katika kusambaza huduma zetu za kilimo na elimu kidijitali. Mwisho wa mwaka tulikuwa na wakulima wadogo wadogo zaidi ya 140,000 waliosajiliwa katika mfumo wetu wa M-Kulima na takriban vyama 300 vya ushirika. Kabla sijamaliza, naomba niguse utekelezaji wa wajibu wetu kwa jamii ambapo tumetekeleza programu kadhaa. Binafsi tunajivunia programu iliyotukuka ya M-Mama. M-Mama imewasaidia wanawake wajawazito na watoto zaidi ya 12,000 katika maeneo ya kanda ya Ziwa Mwanza na Shinyanga tangu kuanzishwa kwake mnamo 2013.
Mnamo Aprili tumezindua rasmi programu hii nchini kote na sasa inapatikana katika mikoa 14. Tunaendesha mradi huu kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania pamoja na Vodafone Foundation. Kwa niaba ya bodi na wafanyakazi wote wa Vodacom, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye mapema mwezi Aprili mwaka huu alitenga muda wake adhimu kuzindua awamu ya pili ya programu hii. Tunaendelea kutumia mtandao wetu mpana na mfumo wa ekolojia wenye matumizi ya dijitali kubadilisha maisha ya Watanzania zaidi kutumia muunganisho wetu, huku tukitazama zaidi sekta ya elimu, afya, mazingira na kilimo.